Na Naibu Rais Rigathi Gachagua amewahakikishia wakazi wa kaunti za Meru na Tharaka Nithi kwamba eneo la daraja la Nithi ambako ajali nyingi hutokea litabadilishwa muundo ili kukomesha vifo vya mara kwa mara vinavyoshuhudiwa katika eneo hilo. Kufuatia ajali iliyotokea jana iliyohusisha gari la abiria na gari aina ya pickup ambapo watu 12 waliaga dunia kwenye sehemu hiyo hatari ya daraja la Nithi, Naibu Rais Gachagua alielezea azma ya serikali ya kushughulikia swala hilo kwa dharura.
It is true, tuliahidi. I have called the PS, ile mumeona nimetoka nje, Engineer Mbugua kutaka kujua hiyo ahadi rais wetu alipeana. Nimemwambia kumekuwa na ajali last night. 12 people are dead, others are injured. I'm here in Meru. Emotions are very high. People are asking, they want an answer. He has told me that the designs are almost complete. Nimemwambia siharakishwe haraka so that we come and honor that promise to the people of Meru and save lives. Na hiyo bridge inasaidia watu ya Tharaka Nithi, watu ya Meru, watu ya Embu and all of us. Now we have lost very many lives kwa hiyo area. So that is something ambaye mimi mwenyewe nitafuatilia.